Kama wizara tunachukua hatua gani? Moja, tunatengeneza policy ya financing ya sekta ya kilimo, sera ya namna gani sekta ya kilimo ipate fedha. Sijui tumeelewana? Mbili, katika sera hii tunaangalia vihatarishi vya sekta ya kilimo. Cha kwanza, mkulima ana vihatarishi kuanzia shambani mpaka sokoni. Sijui tumeelewana jamani? Kuanzia shambani mpaka sokoni. Tumezindua mwaka jana bima ya kilimo. Mheshimiwa Waziri wangu akaniagiza, hebu Hussein kutana na makampuni ya bima. Nikakutana nayo. Nikawaambia, hebu naombeni nione bidhaa zenu za bima mnazowapa wakulima. Nikakuta ni zile zile wamekopi Uingereza, Marekani, wapi, ambazo zinafanyika huko, ambazo haziwezi kufanya kazi Tanzania. Tumeanza safari ya kutengeneza bidhaa za bima ambazo zitamlinda mkulima. Kwa sababu leo hii mimi ukiniambia kata bima shilingi 50,000 kwa shamba lako la heka moja ili upate gunia 10, hapa nilikuwa napiga hesabu na mkulima mkurugenzi, na hili ni jambo jema sana na I wish siku moja Rais Magufuli atutangazie wote aliyotuteua, kila mmoja aonyeshe shamba, ama kama ni mfugaji atuonyeshe ng'ombe anazofuga, ili tuweze kufanana na shida zenu. Sisi hapa mkurugenzi ameongelea mbegu, mnajua kwa sababu gani? Kwa sababu yeye kaenda kuinunua 35,000. Umenielewa? Hapa alikuwa ananong'oneza mbegu, mbolea, nini. Nikamwambia unalima? Akaniambia ndio. Kwa sababu kayaona maisha yenu. Kwa hiyo wewe leo sidhani huyu mkurugenzi kama anakimbizana na nyinyi kwenye gunia zenu 10 zile ambazo rais anakimbizana na nyinyi, kwa sababu anajua shida ya shambani. Lakini wale ambao hawajui shida ya shambani ndio unakuta kila siku anakimbizana na wakulima wadogo. Sasa nini tunafanya? Leo hii ukienda ukakata bima, ukaambiwa lipa 50,000, sisi tunakukatia bima, ukipata hasara ukapata chini ya gunia 10 tutakulipa. Unakata. Wewe umelima gunia za shamba lako eka moja, umetumia 500,000. Umetumia laki? Hapa nilikuwa napiga hesabu mkulima wenu hapa, yeye heka moja akatumia shilingi ngapi? Nimekuta ni 440,000. Sasa umelima shilingi 500,000 umetumia, umepata gunia zako 10, kampuni ya bima inakwambia mimi na wewe tumemalizana. Lakini principle namba moja ambayo inaibeba dhana na falsafa ya bima ni principle ya indemnity, kumrudisha mtu pale alipokuwa kabla ya jambo lile kutokea. Sasa umepata gunia zako 10, umehifadhi, umeenda kuuza sokoni, kila gunia shilingi 25,000, na wewe ulitumia laki ngapi? Unapata hasara. Kwa hiyo hatari za mkulima ziko shambani, ziko kwenye uhifadhi, ziko sokoni. Kwa hiyo sasa hivi tumekaa na makampuni ya bima, tunatengeneza bidhaa za kibima ambazo zitafanana na sekta yetu ya kilimo ya Kitanzania.
Badili tabia, endelea kujikinga ili kukabiliana na athari za korona. Jenga mazoea ya kunawa mikono kwa maji tiririka na sabuni, kujikinga na magonjwa ya mlipuko kama korona. Yeah. Usimamizi wa sheria na mazingira, kulinda uchumi na ustawi wa jamii, tujenge taifa. Ni wajibu wetu sote kujidhatiti kuhimili majanga kama ya korona na mabadiliko ya tabia ya nchi kama mafuriko.
Ujumbe huu umeletwa kwako kwa ushirikiano wa Umoja wa Ulaya na Forum CC.